Naam, Mei 23, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa kupitia hapa hapa Icon TV. Na leo tupo na Hamad Rashid, mmoja ya mwanasiasa mkongwe lakini ni mwenyekiti wa chama cha ADC. Kwa hiyo tumekutana naye leo hapa na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka kuzungumza. Kama unavyojua kwamba leo alikuwa na kikao, I mean mkutano mkuu wa mwaka wa chama chao. Kwa hiyo nikasema sio vibaya kama tukipata nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Na mimi zaidi. Na mimi naomba
Kikosi kazi kimekaa, nadhani mnaendelea pia na mchakato wenu. Lakini moja ya vitu ambavyo vilikuja vikasikika kwamba mmependekeza kikosi kazi kwamba swala la katiba mpya lije baada ya uchaguzi wa 2020. Kitendo ambacho baadhi ya wanasiasa wamekuja kukipinga ikiwemo Chadema na wafuasi wa vyama vingine, kwamba wao wanataka kwamba swala la katiba mpya lianze au kwamba liendelee likiwa linaambatana na swala la tume huru ya uchaguzi. Nataka nijue ni kweli nyinyi kikosi kazi mliamua kwamba kutoa mapendekezo kwamba katiba mpya ianze 2020 and then sasa hivi muhangaike na swala la tume huru ya uchaguzi?
Kikosi kazi kimetoa mambo 9. Katiba likiwemo. Tushauruni namna gani tutaendana na katiba mpya. Hatujatoa msimamo sisi, wala hatuna haki ya kutoa msimamo.
Na ADC kwamba nyinyi mapendekezo yenu ni yapi? Ni kwamba katiba mpya iendelee au iambatane na swala la tume huru ya uchaguzi au hije baada ya uchaguzi wa 2025?
Sitaki nisemee ADC hawajamaliza kikao. Lakini nataka niseme hivi. Katiba ni mchakato. Katiba nini? Mchakato. Tulikuwa na mchakato ulianzishwa na Jaji Warioba, kwa bahati mbaya umekwama njiani. Kwa hiyo lazima mtafute njia kutoka pale. Kwa hiyo mnayo katiba pendekezwa, mnayo katiba ya Jaji Warioba, mapendekezo ya Jaji Warioba, lakini mnayo katiba ambayo ipo hivi sasa. Kuna katiba ya Zanzibar. Sasa vyama vina nafasi na watu wana nafasi ya kusema hebu jamaa tufike pahala katika mapendekezo haya yaliyo katika hizi tuzoko, tunatokaje hapa ili kupatikana hiyo katiba mpya inayotaka. Hakuna mtu anakataa kuwepo katiba mpya. Ila process gani ifanyike mpaka katiba mpya ipatikane? Je, mnaanza na katiba mpya kabla ya tume? Kuna sema anzeni tume alafu katiba mpya. Mnaanzaje tume kabla ya katiba mpya? Kumbe tume hiyo hiyo katiba mpya haipatikani mpaka kura ya maoni. Anisimamia nani? Tume ipi? Kwa hivyo nasema mchakato wenyewe lazima uangalie unakupeleka wapi. Lakini hakuna anayekataa kwamba tunahitaji kuandika katiba mpya kutokana na mazingira ya kisiasa tulionayo, kutokana na nchi imeingia katika mfumo wa vyama vingi. Sasa ni wakati mwafaka kupata katiba mpya. Mambo gani katika katiba mpya tutayadiskasi kadri tutakapokwenda na mapendekezo ya wajumbe wanaotoka. Kuna swala zima la muungano. Mnachupiaje tu katiba mpya kabla hamjafika pale mkakubaliana? Kuna swala zima la mgawano wa mapato. Mnaendaje tu kwenye katiba mpya kama hamjaliangalia? And so on and so forth. Kuna vitu vingi. Kwa hivyo kama kikosi kazi, si kazi yetu ni kupokea mawazo. Tunauliza maswala hayo tu. Sisi jamaa mnadai katiba mpya. Tunaendaje na katiba mpya? Ndio maswala yanaulizwa kwenye ADC sasa hivi hapo. Na wajumbe wa ADC wanachambua. Ili tufike katika katiba mpya tunatakiwa kufanya 1 2 3 4 5. Hiyo ni kazi ya vyama, ni kazi ya watu tunakutana nao, na tunakutana nao wengi mno, taasisi na watu mbalimbali, wengi tu. Miezi miwili kazi ni hiyo tu. Sasa mimi nafikiri hatuna kama kikosi kazi hatuna position sisi. Sisi kazi yetu ni kukusanya maoni, halafu tushamaliza kukusanya maoni ndio tutatengeneza summary tutampelekea rais. Sisi katika kikosi kazi tunaona jambo hili lishughulikiwe namna hii, hili lishughulikiwe namna hii, hili lishughulikiwe namna hii. Kuna mengine nataka sheria na kadhalika. Kuna vitu vinaweza vikafanyika. Kuna watu wanakuja wanasema, sisi tunafikiri kuna mambo ya msingi kwanza kufanya. Elimu ya uraia, watu hawajui hata katiba ni nini. Wengine wana mawazo hayo. Hebu tufanyeni kwanza kazi ya elimu ya uraia. Nani ataifanya kazi hiyo? Tume ya uchaguzi au nani? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi mpaka mfike kwenye katiba. Na hata wenzetu Kenya wamechukua miaka 20 kupata katiba mpya. Na nchi nyingine mbalimbali, wengine wamekwamia njiani.
Hamadi, nataka kufahamu Sheikh Hamadi. Nataka nijue kuhusiana na matumaini yako kuelekea uchaguzi wa 2025. Tumeshuhudia uchaguzi wa 2020 mkianguka vibaya wapinzani kwa kile ambacho kimeweza pia kuonekana.
Tukiangushwa vibaya.
Watu wanasema kwamba mmeanguka vibaya na mkikosa wabunge, na jambo ambalo liliweza kuzua mambo mengi mengi ambayo yameweza kutokea mpaka sasa hivi bado yanazungumzwa. Na wewe sasa hivi mko katika kama makamu mwenyekiti katika swala kwenye nani kikosi kazi hiki cha Rais. Natamani kujua Chadema wamegomea, wao wanasema hawataingia kwenye uchaguzi wa 2025 kama katiba mpya haipo. Nyinyi kama ADC mnadhani mtaingia kwenye uchaguzi ikiwa pia hamna hiyo katiba mpya? Lakini matumaini yako kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025, una imani nao kiasi gani?
Sisi katika katiba yetu kwanza imetukataza kugomea. Ndio maana chaguzi zote zilizoingia hapa nchini sisi tumeshiriki. Hata zile ambazo watu waliitoa na nini sisi tumeshiriki. Kwa nini? Tumeunda chama cha siasa na njia pekee yake ya kuingia kwenye madaraka ni kuingia kwenye uchaguzi. Uweza uchaguzi uwe huru sio huru, lakini utakapoingia ndio utaona kama ulikuwa huru au si huru. Usipoingia huwezi kujua. Utakuwa unapiga ramli. Tunakataa kupiga ramli. Sisi tunaingia kwenye uchaguzi hata kama tunadhulumiwa na kadhalika. Na tumedhulumiwa sisi. Sisi tulikuwa tuna nafasi ya kupata si chini ya viti 15.
Sema mnavyoingia hivyo wengine wanaona kama nyinyi ni mamruki vile.
Ndio tunakwambia sisi tunategemea kila mtu na katiba yake. Katiba yangu mimi inasema chama cha siasa kazi yake ni kufanya siasa. Na njia moja ya kufanya siasa ni kushiriki katika uchaguzi. Ndio katiba yangu inavyosema. ADC ni marufuku kususia uchaguzi. Yeye ana katiba yake, mimi na katiba yangu. Na hii ndio tatizo la watu binafsi. Kwa nini unahukumu kwa katiba yangu mwenyewe ambayo nimejiandikia mwenyewe? Sisi tumeandika katiba yetu kwamba sisi tunajua mazingira ya chaguzi yanavyokuwa. Na kwa sababu tuna experience kafu, wakati wa kafu tulitaka kugomea uchaguzi wa Pemba si 1990, 2000. Tushaamua kwenye kikao kabisa. Tukaenda tukamwambia Maalim, sisi Pemba tuna viti 18 vyetu vya hakika 100%. Hivi tunaviacha bure? Akasema lo kweli. Tukaenda usiku tukatangaza jamaa tunaingia kwenye uchaguzi. Tukachukua viti vyetu 18. Kosa hilo hilo wamelifanya CUF walipogomea uchaguzi, hakuingia kwenye baraza la wawakilishi, wamekosa viti zaidi ya 30, 25. Leo baraza la wawakilishi halina CUF mle ndani. Kwa hiyo unakiachia chombo cha kutunga sheria cha upande mmoja tu, halafu unakaa nje unalalamika miaka 5. Akili. Madhumuni yako ya kufanya siasa ni nini? Unaacha makamu wa rais unaiacha vile vile. Madhumuni yako ni nini? Una asilimia 49 katika ushindi, unaikataa. Kwani kutoka 1 mpaka 49 na kutoka 1 na 0 bora ipi? Kwa hiyo unasema ni kutumia common sense, na sisi tuliposhiriki tumepata manufaa. Mimi nimechaguliwa kwa waziri. Nilikuwa waziri wa kilimo, maliasili na mifugo na vivu, Sheikh kanichagua.
Nafasi ambayo wengine wanachukulia kama imekushusha pia sana kwenye swala la kisiasa, imeshindwa kukufanya kwamba uonekane Hamadi yule ambaye ulikuwa ukionekana miaka ya nyuma.
Mimi nafikiri imempandisha hadhi. Kwa sababu gani? La kwanza imeonyesha kwamba sisi tuna uwezo wa kutekeleza. Lakini pili, tunasimama na ile kauli nilikwambia, tunaheshimu Mwenyezi Mungu, manabii wake na anayetuongoza. Hatukupata nafasi, tumeshiriki. Hakupata nafasi, lakini umepewa nafasi ya uwaziri. Onesha nguvu zako, na mimi nimeonesha nguvu zangu. Nimeingia mimi Wizara ya Kilimo, walikuwa wanakushanya milioni 500 kwa mwezi, kwa mwaka kwenye natural resources. Mimi natoka katika siku 620 bilioni 4.5. Nikamwambia this is ADC. Kwa nimekwenda kutangaza chama changu. Nikatoka hapo tulikuwa nikuta uzalishaji wa mpunga 29,000 tons. Natoka mimi tuna 39,000 tons. Nikamwambia this is ADC sera yetu. Sera yetu inasema asilimia 85 kufanya kazi, asilimia 15 piga maneno na siasa. Kwa hivyo I was implementing my policies, au nilikuwa natekeleza sera zangu ndani ya nafasi nilionayo. Na watu wakajua kama kumbe ADC ikipata nafasi inaweza kutuongoza, kwa sababu tatizo lililopo kwa wananchi hawajaamini kwamba vyombo vya upinzani vinaweza ikatoa challenge, na kwa sababu hawajapata nafasi. Kwa hiyo ukipata nafasi hiyo unatumia. Lakini hata katiba yenyewe ya Zanzibar inasema hivi, chama chochote kinachoingia kwenye uchaguzi kikitokea cha pili kina nafasi wa makamu wa rais na viti maalum. Kwa bahati mbaya wakati ule mimi sikupata kura za kutosha za kuwa makamu wa rais, lakini nilipata kura kidogo. Rais akasema, kwa kazi hii mlioifanya kubwa, angalau uchukua nafasi ya waziri. What's wrong with that? Wakati katiba yenyewe ina provide hiyo nafasi, mradi hatukufikia tu vigezo vya kura. Kwa hivyo kuna maamuzi pia ya wananchi kule. ACT sisi wako sasa hivi. Kwa nini mnamlaumia Mwalimu ACT? The same thing. Wako wana makamu wa rais, wana mawaziri watatu. Wako pale. Sasa ndio utaratibu wenyewe, wananchi wameamua hivyo. Kwa hiyo kwanza kuna swala la kuamua kwa wananchi, lakini kuna swala la pili la principle ya chama chetu kwamba sisi hatujui kugomea. Tukipata nafasi tutaitumia. Kwa sababu hizi nafasi zinatoka na Mwenyezi Mungu. Kwani mimi kama Mungu hakuniandikia kupata urais nitapataje? Ameniandikia kuwa sasa waziri, nimetoka waziri wa kilimo, nimekuwa waziri wa afya.
Nimepambana na corona kweli kweli hapa, na rekodi katika dunia nzima. Kama mtu alisimama kidete kupambana na corona, Hamad Rashid Mohamed anatoka chama cha upinzani. Sasa unataka nini zaidi? Kwa hiyo kama chama changu nimekitangaza, hadhi yangu nimetangaza, heshima yangu, wala mimi sijaona kuvunjiwa heshima. Na hili ndio tatizo moja la msingi watu. Watu wengi wanafikiri kwamba kuwa na heshima labda ni kuwa na nafasi ya juu. Kuwa na heshima ni kuwa na nafasi ulionao kuwatumikia watu. Hiyo ndio heshima. Iwe ndogo, iwe kubwa, iwe kiasi gani, heshima ya mtu ni kuwatumikia watu. Umekula kiapo kuwatumikia watu, kuwatumia nafasi yote ulionayo. Huyo ndio mtu anaheshimika. Sio kupanda V8. Mimi napanda hata hii ni daladala tu, natoka nda zangu nafika nyumbani kwangu basi. Wewe ukipanda V8 na ukipanda daladala sinafika nyumbani. Haini shida, hainipi shida. Kwa sababu lile jeneza lile, tunapanda sote, hata mwenye V8 anapanda jeneza lile lile moja.
Niambie.
Na udongo ni ule ule. Why should we get problem?
Niambie.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi.